Haya, muda wa kuonyeshana jeuri ya pesa ndio huu unakaribia, kwa maana kwenye dirisha kubwa la usajili ambapo vilabu huwa vinatumia fedha nyingi sana kwa ajili ya kuweza kunasa saini za baadhi ya nyota ambao wanawahitaji ama ambao wanaona kwamba wanaweza kuja kuwasaidia kwenye vikosi vyao. Young Africans huenda wakamkosa Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye anatajwa kwamba tayari Simba Sports Club ameshakwisha kutanguliza baadhi ya mahitaji ya Bakari Mwamnyeto na baadhi ya fedha ambazo tayari beki huyo wakati ameshakwisha kupewa na mabosi wa Simba ili kuweza kumshawishi mchezaji huyo kuweza kutua kwenye dirisha kubwa la usajili kwa maana ya msimu huu utapokuwa umeweza kumalizika. Ndio maana nikasema sasa huu ndio wakati ambako watu wanaanza kuonyeshana jeuri ya pesa. Iko vipi? Nitakufahamisha hapa. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakwepo. Kama tayari ushakwisha kujiunga kwa kusubscribe, basi nikwambie umetisha, lakini kama bado hujafanya hivyo, muhimu sana kuweza kusubscribe na kukumbusha ili ziwe zinakufikia taarifa hizi nyingi ambazo zinaendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Niko tayari kuweza kukujuza yale ambayo yameendelea kuweza kuchomoza na kuchukua nafasi ama yale ambayo yanazungumzwa zaidi kwa sasa hivi ni kuhusiana na dirisha kubwa la usajili ambalo bado halijafunguliwa, lakini kusimama kwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ni kama ndiko ambako kumeweza kutoa mwanya kwa vilabu kuanza kutazama huku na kule ili kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza kukamilisha mapema kuhusiana na kuweza kunasa saini za baadhi ya wachezaji. Young Africans wamekiri wazi kwamba wako tayari kwenye mchakato wa kuweza kuona namna gani ambavyo watapata nyota wapya na wanafanyia kazi ripoti ya mwalimu kwa maana Lucky Emeli ambaye aliiacha kikosini Young Africans. Sasa imefichuka kuwa uongozi wa klabu ya soka ya Simba chini ya tajiri Mohamed Dewji ambaye ameamua kuweza kuweka mezani ofa ya shilingi milioni 85 na gari aina ya Toyota Crown kwa ajili ya beki wakati wa Coastal Union Bakari Nondo Mwamnyeto ili kuweza kutua mitaa ya Kariakoo na Msimbazi ama kwa ajili ya kuweza kujiunga na mabingwa hao watetezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Beki huyo wakati wa Coastal Union ambaye pia ni nahodha wa kikosi hicho msimu huu amekuwa kwenye kiwango kizuri, ama naweza kusema kwamba amekuwa na msimu bora zaidi kwa huu mwaka 19-20, kiasi cha kuweza kupata nafasi hata kuweza kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, naizungumzia Taifa Stars chini ya kocha Etienne Ndayiragije ambaye amemuita beki huyo kwa ajili ya kuweza kucheza katika kikosi chake. Siku za hivi karibuni pia Simba Sports Club chini ya Sven van der Broek ambao walikuwa wakizungumza na kulalamika juu ya safu ya ulinzi ya wachezaji wa kongwe kama Erasto Edward Nyoni ambao anaonekana kama jua limeshaanza kuzama hivi, kwa maana kwamba viwango vimeenda kombo na Sigi Pasco Wawa kuruhusu mabao mengi ama safu hiyo ambayo ilikuwa ikiruhusu mabao mengi zaidi kwa siku za hivi karibuni. Taarifa ambazo zipo zinavyotajwa kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kuwa mabosi wa timu hiyo kwa sasa macho yote wameelekeza kwa Mwamnyeto katika kuhakikisha kwamba wanamalizana naye kabla ya wapinzani wao Young Africans kuweza kumnasa mchezaji huyo. Young Africans ambao pia wamekuwa wakihusishwa kuweza kuinasa saini ya Bakari Mwamnyeto toka wakati wa dirisha dogo la usajili, lakini naona mambo kipindi kile hayakukaa vizuri na walikosa saini ya nyota huyo ambaye alitajwa sana kuweza kujiunga na Young Africans. Chanzo cha kuaminika ambacho kimezungumzia kuhusiana na suala hilo ama kupenyeza kuhusiana na hilo kuwa kasi ya usajili wa mchezaji huyo inatokana na ombi la kocha Sven van der Broek kwa uongozi kuwa aongezwe beki ama aongeze beki wakati mwenye umri ambao bado mapema, yani kwa maana ya umri ambao ni mdogo kwa ajili ya kuweza kudumu kwa muda mrefu zaidi katika kikosi hicho. Na mawazo yake ama wengi wamependekeza kwamba Bakari Mwamnyeto ndiye ambaye Anaweza kuja kuweza kuifaa ama ndiye ambaye anaweza kuweza kucheza katika eneo hilo la ulinzi, kwa maana kwamba ametazama kwa mabeki mahiri ambao pia umri wao bado ni mdogo, ni Bakari Mwamnyeto ambaye ameonekana hivyo baada ya chaguo la kwanza ambalo limeweza kumwangukia beki huyo ambaye ana umri mdogo, pia anaonekana kuanza kuiva kwa maana ya kuweza kupambana mbele ya mastriker wakali wenye mili mikubwa. Na nukuu sasa moja wa taarifa ambaye alikuwa akitupenyezea, anasema kwamba katika eneo la ulinzi la Simba kocha amependekeza kuwa atafutwe beki mwingine mwenye umri mdogo ambaye pia ana uzoefu kidogo na michezo ya nje, ambaye anaweza pia kuweza kutumika katika michezo ya kimataifa ili aje kuweza kuongeza nguvu katika eneo hilo kwa msimu ujao. Hivyo uongozi umeona kuwa Mwamnyeto ana vigezo vyote vya kocha Sven alivyoainisha kuwa kwa kuwa kwanza ni kiumri, lakini ana uzoefu tayari katika michezo ya kimataifa, kwani akiwa na timu ya taifa tunaona jinsi ambavyo anafanya vyema. Tayari beki huyo kishaandaliwa dau nono litakalokuwa si chini ya shilingi milioni 85 za Kitanzania na nyongeza ya gari. Yani hizo ni fedha za usajili nje ya mshahara ambayo zinatajwa ama taarifa zinavyopenyezwa, lakini pia amepewa na ofa ama ameandaliwa ofa ya gari Toyota aina ya Crown ambayo tunaamini dili hilo litamleta beki huyo klabuni kwetu. Kilinukuliwa moja ya chanzo makini ambacho kimeweza kupenyeza kuhusiana na taarifa hizo. Lakini kama ambavyo unafahamu, kwa sasa hivi ni ngumu sana kwa klabu kuweza kusema kwamba kweli wanamhitaji mchezaji fulani, kwa sababu pengine kuhofia kwamba upande wa pili wanaweza wakachukua kama advantage ama wanaweza wakaamua sasa kuweza kufanya mapema kabla wenyewe hawajamaliza. Alipotafutwa Dr. Arnold Kashembe ambaye ni katibu mkuu wa klabu hiyo ya Simba, anasema kwamba issue ya usajili kwa sasa bado siwezi kuzungumza chochote, kwani dirisha bado halijafunguliwa. Kwa hivi sasa ni tetesi tu ambazo zimekuwa zikizungumzwa na Simba. Wamekuwa wakitumia ndoano ya fedha katika kuweza kunasa wachezaji ambao wanawataka, na hiyo imewafanya wao kuwa vizuri zaidi. Lakini hata hivyo wamefanya kwa baadhi ya mastaa akiwemo kama Star Adam Salamba kutoka Lipuli wakati anajiunga na Simba, lakini pia namna ambavyo walimnasa Gadiel Michael kutokea Yanga ambaye walimalizana wakati wa mashindano ya AFCON. Yani wakati Gadiel Michael akiwa nchini Misri, kila kitu kilimalizika kule. Alivyokuja Tanzania, mchongo ukawa umeisha, akavutwa upande wa pili akaelekea Kariakoo na Msimbazi, na kusema na unaweza kusema kwamba sasa kwa hivi sasa Young Africans huenda pia wakamkosa Bakari Mwamnyeto, na ambaye anatajwa kwamba hawezi kuchomoa mbele ya Simba Sports Club ambao wamekuwa wakihusishwa zaidi ama wameshaanza kuhusishwa kwamba Bakari Mwamnyeto anaenda klabuni ama anaelekea mitaa ya Kariakoo na Msimbazi. Lakini kwa siku za hivi karibuni amekuwa na sifa kubwa nchini na inawezekana ndiye beki ambaye anazungumzwa zaidi kwa hapa nchini kwa sasa hivi. Namzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia nyota yake ambayo inaonekana imeendelea kung'aa zaidi kama uso wa Hamisa Mobetto, unaweza kusema hivyo, na amekuwa akisisimua kweli kweli anapokuwa yuko dimbani. Mwamnyeto yuko Coastal Union ya Tanga, anapiga kazi moja ya maana na mtu mwenye haiba ya upole, lakini uwanjani anafanya kazi yake vizuri zaidi. Yanga pia ambao wapo kwenye harakati ama wanatajwa kuweza kumsajili mwanzoni mwa msimu huu, walizungumziwa pia ama walitajwa sana, lakini ilionekana kuweza kushindikana, na inasemekana kwamba Coastal Union wanataka pesa nyingi. Kwa sasa Simba inatajwa kuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kumsaini mwishoni mwa msimu huu, na nafikiri Coastal Union hawatochomoa kwa Simba msimu huu. Hata hivyo, wakati wa hayo yakiendelea kuhusiana na Bakari Mwamnyeto pia namna ambavyo kiwango chake kimeweza kuonekana kwenye michezo kadhaa ambayo tumeweza kumtazama, hata mimi sina shaka na kiwango chake, lakini pia Kuthibitishwa kwake kuweza kutoa moja kati ya klabu hizi mbili, naweza kusema kwamba linaweza kuwa jambo zuri. Lakini pia tukimzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini lazima pia tuzungumze na aina ya watu ambao anacheza nao pale Coastal Union. Ametengeneza chemistry nzuri ama pacha nzuri na mwenzake ambaye yuko pale, mzungumzia Ibrahimu Ame. Ame ambaye amekuwa ni beki mahiri pia na mwenye kiwango kizuri, lakini pia ametengeneza chemistry nzuri na ana utulivu akiwa na mpira na hata asipokuwa nao. Na Ame ni mzuri pia kwa mipira ya juu, lakini pia mipira ya chini. Kwa kifupi ni beki ambaye amekamilika, lakini kwa bahati ambayo sio nzuri naweza kusema kwamba Ame amecheza sana soka la kitabuni kwa maana ya kufundishwa kama adui akija unatakiwa upige pale ama unatakiwa urudishe kwa kipa. Hivyo unafahamu mpira wa kitabuni kwa maana mpira wa watu ambao wameweza kufundishwa. Kwa hiyo beki huyo pia mwenye sifa nzuri na mwenye akili nyingi pia amekuwa akifanya kazi yake vizuri sana akishirikiana na Bakari Nondo Mwamnyeto. Ame na Mwamnyeto wameunda pacha nzuri imara ya ulinzi pale Coastal Union. Ukiwauliza watu wa Tanga wenyewe wanasema kwamba wakati wanaanza kucheza Ame alikuwa ni star kuliko Mwamnyeto. Coastal alikuwa inamtazama kama lulu hivi, lakini kama star wao wa baadaye alikuwa ni star kabla ya Mwamnyeto. Bahati mbaya aliumia na kukaa nje kwa muda mrefu zaidi, na hapo ndipo ambapo alikuja kuweza kuibuka Bakari Mwamnyeto. Kwa hiyo Ame na Mwamnyeto ni watu ambao wanaovutia pia wanapokuwa wakicheza pamoja, huwa pia watu wanafananisha ile pacha yao kama pacha ya Kevin Patrick Yondani Cotton na Nadir Haroub Cannavaro kipindi kile kabla hajastaafu alikuwa katika ubora zaidi pamoja na uimara wa Yondani, lakini bado Cannavaro alikuwa ndiye star ama alikuwa mtu maarufu zaidi na wote walikuwa ni imara zaidi. Kwa hiyo kama pia Simba watamtazama Ame, wanaweza pia wakawa wamelamba dume kwa maana ya Bakari Mwamnyeto pamoja na Ame, alafu ukiwaweka pamoja ile chemistry yake, najua unafahamu kile ambacho kitakuwa kinatokea. Wana mtazamo gani? Maoni yako ni yapi? Andike hapa, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe.